Hatimaye tumetoboa mwanangu.
Ah, kabisa.
Yaani siamini kabisa kama tumeumaliza huu mwezi salama salimini. Unajua nikijitathmini kwa sasa ndo najiona kabisa nimekuwa.
Haswa.
Yaani nimefunga mwezi mzima bila kutegea hata siku hii.
Moja.
Ah, kwa hili natakiwa nipewe zawadi ndugu yangu. Yaani inabidi nitunzwe kabisa yani.
Sasa mimi nimejaribu kuangalia wazee, kufunga sio swala dogo, ila binafsi yangu mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mwaka huu ndo nimefunga na kumaliza mwezi kiukweli ukweli, lakini mwaka jana na miaka mingine yote ya kurudi nyuma, sio kwamba nilikuwa sifungi, nilikuwa nafunga, lakini kwa kujibiaibia, nilikuwa naiba maji, viji chakula, yaani kifupi, dada zangu walikuwa wakiacha tu, walikuwa wakipika futari, wakijichanganya tu kutoka jikoni. Ah, baba nishapita nayo.
Unafikiri kwa hilo ulikuwa peke yako mzee? Ah, tulikuwa wengi sana. Sema tu haya majumba ndugu yangu yana siri nyingi mno. Lakini tu kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Haswa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututoa kwenye huo ujinga. Lakini tusiishie tu hapo. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu na tumuombe tena Mwenyezi Mungu awaondoe na wengine kwenye huo ujinga, maana sio tu peke yetu tulikuwa na hiyo michezo.
Ah, tupo wengi.
Ah, kabisa, wapo wengi sana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu awatoe na wengine kwenye huo mchezo, wawe wanafunga funga zao ziwe zinaenda salama kabisa.
Sasa bwana Fahadi, kesho ujue ndo sikukuu ya Idi. Sasa sijajua mwenzangu umejipangaje kwa siku ya kesho.
Acha ndugu yangu, acha kabisa. Yaani naona kama hapakuchi. Yaani kesho patachimbika. Kama ni nyasi zitang'oka, kama ni ardhi itakuwa ni tifu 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 tifu. Yaani kesho ndugu yangu nataka nitafute kiwanja fulani kizuri
Kama navyokujua,
nitafute chimbo fulani zuri sambamba na pisi kali, umeona? Alafu niandae vitu vyangu sasa.
Kama kawaida yako.
Nimejizuia mwezi mzima siku 30, unafikiri sikukuta hela kinyonge?
Hey.
Ah, subutu. Na kama unavyojua bata la peke yako aga linogi. Tatafuta na masela wangu kadhaa sasa. Yaani ni toa kitu, weka kitu. Toa kitu, weka kitu. Au unaonaje mzee mwenzangu?
Ah, baba wapo umepatia. Na siku zote wanasemaga baada ya dhiki inakuja faraja.
Acha faraja.
Kwa kesho wacha twende tukafarijike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Darwesh.
Naam.
Karibu.
Asante. Mahali gani vijana?
Salama.
Niungane nanyi juu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salimini. Naam. Lakini pili, naungana nanyi vile vile katika kusherehekea sikukuu ya Idi. Ila napingana nanyi katika aina ya usherehekeaji. Mabwana, sikukuu ya Idi haisheherekewi kwa kufanya maasi wala kufanya vurugu ya aina yoyote ile. Sikukuu ya Idi inasheherekewa kwa kufanya yaliyokuwa mema, kula na kunywa vilivyo vya halali, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma dhikri, kumtaja sana Mungu, kuwalishiza mayatima na kuwasaidia wasiojiweza na kufanya yote yaliyokuwa mema, lakini sio kufanya maasi. Labda nikukumbusheni tu kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man asallahu fi yaumil idi fakaannama aswahu fi yaumil waidi, yani mtu atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi ni sawa sawa kana kwamba amemuasi siku ile ya kufufuliwa, yani siku ya Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu yule pale mbele yako, halafu wewe unafanya maasi. Lakini tu ili kuwafidisha zaidi, nitakupeni mfano wa hapa hapa duniani. Kituo cha polisi pale, si mnapajua? Sasa unakwenda pale mbele ya kituo cha polisi, halafu unavuta bange, sio utakuwa na hali gani?
Hapo umeisha.
Sasa hilo ni swala jingine Sheikh Darwesh.
Niwatakie maandalizi mema ya Eid al-Fitr. Eid Mubarak.
Inshallah.
Inshallah Sheikh.
Inshallah.
Taqabbal Allahu minna wa minkum. Nini?
Takabal
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
wa
Ma salam.
Inshallah Sheikh Darwesh. Sema Sheikh Darwesh namfananisha na wale Manabii wa zamani, yaani anakupa sindano, anakupa sindano, alafu anakuacha mwenyewe. Sasa kwa naye kusherehekea hii sikukuu ya Idi, tuache hivi vyote tusherehekee kama alivyotuambia Sheikh Darwesh.
Tutapata thawabu.
Tuwahi kufuturu ndugu yangu.
Fanya haraka twende.
Ah, Sheikh Darwesh. Yaani na leo tumeingia kwenye kikaango wenyewe. Na ametukaanga akisema ukweli.
Ila katuelimisha. Asingetuelimisha tulikuwa tunaenda kufanya maovu.